Tatu katika vitabu zinasemaje kuhusiana na mikutano kama hii? Je, sisi tumesimama hapa kwa sababu ya kukejeli watu ama kwa sababu ya kufundisha watu? Na je, tumeamrishwa ni vitabu vya Mungu kufanya kazi hii ama hatukuamrishwa? Tunaanza na Qur'ani 16 aya yake ya 125 inasemaje mwalimu?
Sura ya 16 aya 100
Ndio, aya yake ni 125 inasemaje mwalimu?
125 aya 16 ndani ya Qur'ani Karimu yasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, waite.
Waite waite watu katika njia ya Mola wako.
Tulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waite watu katika njia ya Mola wako. Endelea.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
Uwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na kwa mawaidha mema, kwa maana watu wanafaa kuitwa katika njia ya Mungu kwa busara.
You have a message from Year.
Endelea.
na ujadiliane nao
Kisha Mungu anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajadiliane na watu kwa namna iliyokuwa bora.
kwa namna iliyo bora,
Endelea.
sio kwa kuwatukana wao
Qur'ani inasema kwenye mijadala hii usiwe na matusi, sio kwa kuwatukana watu. Endelea.
au kutukana dini yao.
Wala sio kwa kuwatukania watu dini yao, kwa sababu ukipata njia hiyo ya kutukana watu na kutukania watu dini yao,
Kwa njia hiyo hauwezi kumvuta mtu.
hauwezi kumvuta mtu.
Hakika Mola wako
Hakika Mola wako
ndiye anayewajua waliopotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua waongofu na Mwenyezi Mungu ndiye anajua waliopotea, lakini kwa sababu ametuletea vitabu ili tubainikiwe, je, ipi njia ya sawa sisi tupate tuweze kuifuata. Lakini unaweza ukanisimamia hoja ukasema aya uliyotoa mwalimu inamwambia Mtume Muhammad, je, wewe ni Mtume Muhammad? Unaweza ukaniuliza na unafaa uniulize, lakini ukiniuliza swali hilo na kujibu katika sura ya 12 aya yake ya 108 inasemaje mwalimu?
Suratul Yusuf
Surati Yusuf
aya 108 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje?
Sema,
Sema, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume tena sallallahu alaihi wasallam, sema hii ndiyo njia yangu mimi Muhammad naita,
hii ndiyo njia yangu, ninaita, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu
ninalingania kwa Mwenyezi Mungu.
kwa ujuzi wa kweli.
Tena mimi Muhammad nalingania watu kwa ujuzi wa kweli, yani kwa elimu.
Mimi nafanya hivi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme mimi Muhammad nafanya hivi na kila, yani kila mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima afanye kazi hii, na hii ni kazi ambayo imefanywa ni manabii, ndivyo walivyofanya kutoka zamani.
na kila wanaonifuata.
Dalili katika kitabu cha Biblia Isaia 1:18 au 58:1, yote utakaofika mapema, inasemaje?
Isaya 51:8 inasema,
Aiwa, 51:8 inasemaje?
kwa wale wenye kuandika, piga kelele usiache,
Inasema piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta. Endelea.
wahubirie watu wangu kosa lao,
Sasa Mungu anamwambia nabii Isaia, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, si kwa lengine, si kwa kelele la fujo, ni kwa sababu ya kuwahubiria watu kosa lao. Endelea.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na pia awahubirie wana wa Israeli dhambi zao. Hii ni amri walipewa manabii, hii ndio amri manabii walipewa. Kisha akatoa amri nyingine vile vile 1:18 inasemaje mwalimu?
Inasema, haya, njooni, njooni tusemezane,
Ndio. Anasema sasa Isaia, haya njooni tusemezane.
asema Bwana,
Maneno haya njooni tusemezane, anayesema ni Mungu.
dhambi zenu
Kwa kusemezana dhambi zenu.
zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Wakati watu wanasemezana, watu wanaulizana maneno ya Mungu katika viwanja kama hivi, basi dhambi Zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, kwa maana utafutiwa dhambi zako. Endelea.
Zitapokuwa nyekundu kama bendera,
Zitapokuwa nyekundu kama bendera
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu, na sufu inajulikana ni nyeupe. Hii ni dalili kwamba watu watapata msamaha kutoka kwa Mungu. Endelea.
Kama mkikubali na kutii,
Mkikubali maneno ya Mungu na mkatii,
basi mtakula mema ya nchi.
faida yake mtakula mema ya nchi. Endelea.
Bali mkikataa na kuasi,
Lakini mkikataa maneno ya Mungu na mkamuasi Mwenyezi Mungu,
mtaangamizwa kwa upanga.
mtaangamizwa kwa upanga. Kwa nini?
Maana kinywa cha Bwana
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
kimenena haya.
Haya ni maneno ya Mungu. Ukikubali maneno ya Mungu utaishi katika maisha mazuri. Ukikataa maneno ya Mungu utaangamizwa, utapata laana kutoka kwa Mungu. Ndio maana sisi tunatoka nje kusemezana na kuwaita watu katika neno la Mwenyezi Mungu.